Tuzungumze mchezo wenu wa leo ambapo mnaenda kukutana na nani?
Tanzania Prison.
Tanzania Prison. Polisi wa walinzi naweza nikasema. Jana watani wenu pia walikutana na design ya hao hao JKT ambapo waliweza kutoka sare kwa maana ya bila bila, mchezo ambao uliweza kuzua gumzo na kusema kwamba nyie ndio mliweza kuicheza ile mechi, kwa maana ya jemedari yeye ni Simba, kwa maana ile mechi imeshirikiana JKT pamoja na Simba, wamecheza na timu mbili. Kwako imekaje kaje?
Kwangu mimi ilivyokaa si kweli, kwa sababu tulisema mwaka huu tumezamilia ubaya ubwela. Sasa kama tumezamilia ubaya ubwela, kwamba mwaka huu kila kiungo chao cha mwili kitazungumza.
Kita kivipi?
Kitazungumza. Simba bingwa.
Simba una maana gani?
Namaanisha Simba bingwa, yani tumezamilia ubaya ubwela kwa sababu kileleni sio sehemu yao pale. Wamekaa kwa kutetemeka tetemeka. Lile ni chaka la wauni. Lile ni chaka la wauni, yani wamekaa katika chaka la wauni, yani wamejificha kwenye chaka la wauni. Sasa wauni tunakuja wanatetemeka tetemeka, sasa watafuta sababu pa kujidondoshea dondoshea wapi?
Wanakusema hizo wanazozungumza zungumza kwamba sijui jana wamecheza na Simba si ni sababu.
Si sababu. Si sababu, kwa sababu Simba hawakucheza jana. Jana mechi ya jana ilikuwa ni JKT na zidi ya nyuma mwiko. Sawa? Tukizungumzia JKT, JKT ni jeshi la kujenga taifa. Sawa? Kwa sisi wao waliamua kuijenga Yanga kupitia makosa yao.
Wana makosa gani kwani Yanga?
Yanga wana mchezo wao kanyaga twende. Kanyaga twende. Unajua kanyaga twende? Yani wanacheza cheza tu kanyaga twende. Kama amefungwa mawe, hawaeleweki, hawana mbinu, hawana. Na nikuhakikishie yule kocha wao Ramadhani hatufungi naye. Hatufungi naye hapa.
Unamzungumzia yupi wewe?
Kocha wao wa Yanga.
Huyu mpya?
Yeah. Ramadhani hatupo naye kocha wa Yanga.
Oh, unaamini?
Na ukitaka kuliamini hilo jambo, kocha design wa Yanga Ramadhani Cup wapo kibao. Ramadhani Cup itakayoanzishwa mwezi wa Ramadhani wapo kibao. Na hatufungi naye. Mwezi mtukufu wa Ramadhani hatufungi naye.
Hatakuwepo.
Hatakuwepo. Hatakuwepo kabisa, hatakuwepo.
Una kitu gani wakati ndio kwanza mechi yake ya kwanza?
Wao Yanga walimuona wapi?
Unakuuliza wewe?
Nikuulize wewe sasa, wao Yanga walimuonea wapi yule?
Wamuonea Singida.
Walimuonea Singida. Alifundisha mechi ngapi Singida?
Mimi nakuuliza wewe unaona nini?
Hakuna kocha. Mimi naona ana mbinu. Ana mbinu, ana mipango, kwa sababu
Kitu gani kilichokufanya mpaka useme kocha hana mbinu? Wewe umejua kitu gani?
Chama mechi tafu haziwezi kucheza. Chama hachezi mechi tafu. Chama anacheza mechi smooth kabisa ambazo hataki kuguswa. Sasa JKT ni jeshi la kujenga taifa. Kwa pale ilienda kujenga matokeo ambayo yatakawashusha wale vijana kileleni. Kwa sababu pale sio kwao, ile ni chaka la wauni.
Kwa unataka kuniambia kwamba na pia unakubaliana na ile kauli ya kusema kwamba Yanga ile mechi hakustahili kuanza kipindi cha kwanza?
Chama hakustahili kuanza kipindi cha kwanza kwa maono yangu, kwa sababu zile nafasi alizokupo Chama anafinya, anafanya nini?
Kwa hiyo maono yako.
Aziz Ki anapiga pale. Aziz Ki anapiga. Na akipiga pale zinakuwaga bahati.
So bahati magoli.
Unajua bahati. Ana bahati bahati. Azizi Mapenzi. Azizi Mapenzi ana bahati. Ana bahati sana.
Ana bahati.
Ana bahati sana.
Ana bahati kiwango chake.
Sio kiwango, hana kiwango chochote.
Kwamba kwa kipindi fulani tulikuwa mnamtaka Aziz Ki.
Hapana, tuwe kumtaka Aziz Ki.
Semaji Ahmed Ally kwa atangaza kabisa Aziz Ki msimu wake wa mwisho.
Watamwangalia kama atawalizisha kiwango. Sasa kiwango chake bado kidogo sana. Bado anacheza namba 8 pale. Kwa jini Chazi Aua au Elie Mpanzu anamweka nje? Hapana, sisi timu yetu
MVP huyu.
MVP. Mwaka huu niwahakikishie MVP ni Jean Charles Ahoua. Ndio MVP wetu.
Kwa kitu gani?
Kwa takwimu na namba zinasema, kwa
Zinasemaje? Hebu tuzeni hizo namba.
takwimu na namba zinasema Jean Charles Ahoua, niletee kiungo yoyote namba 10 Tanzania ana namba zinazomfikia Jean Charles Ahoua.
Kwa maana yeye ni bora zaidi kuliko mchezaji yoyote.
Yoyote namba 10 yoyote, niletee Chama, niletee Azizi, niletee yeah, yes.
Mtaje Aziz. Unamtaja vipi Aziz na Ahoua?
Azizi alifanya mazuri Lakini msimu huu umemkataa. Nafikiri ni mapenzi yanamchanganya.
Au ndo harusi bado anaendelea kufikiria tarehe hiyo?
Anaruhusu wapi propaganda? Yanga wamemtengenezea propaganda ili mradi aweze kubaki naye.
Yeah.
Yani propaganda zile wamemtengenezea ili mradi aweze kubaki naye.
Sasa katika mwenendo wa ligi, wewe Simba unaiona wapi pale?
Mwenendo wa ligi Simba bado tunajenga timu.
Bado una kauli hiyo ya kujenga timu?
Tunajenga timu lakini bado kujenga kwetu timu sio kutufanye tusishindanie ubingwa. Yaani tutajenga timu pia tutashindania ubingwa wetu. Yaani sasa hivi tumezamilia ubaya ubwela kwa kusema mwaka huu kila kiungo chao cha mwili, milango yao mitano ya fahamu itazungumza.
Utazungumza ya kwamba
Vitazungumza. Na nafikiri kipindi cha kati siku mbili tatu hizi baada Chasambi kutoka kuisha Chasambi nini, kelele za marefa kuibeba Simba zilipotea. Sasa hivi zitaanza tena. Nafikiri leo baada ya mechi kuisha zitaanza tena.
Si ndio hivyo jinsi hivyo inavyosemekana kwamba nyie ndio mnabebwa sana kuliko hata Yanga. Jana tumeona mwamuzi nani huyu? Nani?
Arajiga.
Arajiga alivyochezesha fair kabisa. Mwenyewe si uliona mpira jinsi ulivyokuwa unachezwa pale?
Yes, nimeona. Lakini kusema kubebwa katika nchi hii wanaongoza kwa kubebwa ni Yanga.
Wao wanasema nyie, na wachambuzi wengi wanasema kwamba nyie ndio mnaongozwa kwa kubebwa.
Hapana, hapana, kwa sababu tukija Simba hajawahi kushinda goli la mkono na likakubaliwa. Lakini Yanga dhidi ya Tanzania Prison, beki wao yule Baka alishinda goli la mkono na msemaji wao akatoka hadharani na kusema kwamba yeye kafunga goli kama la Maradona, akamsifia.
Au la Messi.
Ehe, la Messi kwa alimsifia. Sasa kitendo kile pale ndio kinachofanya mpira wetu si ushuke. Usije ukasema Simba anapendelewa, aliyakuwa wewe ujisemei. Toka hadharani ujisemee wewe. Mimi napendelewa ila Simba naye anapendelewa zaidi. Kwa sababu Simba hatujawahi kufunga goli la mkono.
Hujawahi.
Hatujawahi kufunga goli la mkono.
Au hamjapata nafasi.
Hatujawahi kufunga goli la mkono. Hata yeye Baka ilibidi alikataa lile goli, lakini anashangilia akasimama hadharani na kusema yeye ndo mchezaji wa kwanza kufunga goli la mkono Tanzania. Eti kaandika historia. Baka
Hapo anakwambia atakuwa nani atakuwa mfungaji bora.
afungaji bora. Ya, ligi ni marathon. Tusubiri. Tusubiri. Huenda akatokea. Lakini si unajua Yanga wamechanganyikiwa vibaya.
Sasa mchanganyiko vyake bado wapo juu pale pale. Labda nyie leo tumshinde.
Jana walienda na keki imeandikwa Chasambi uwanjani. Sasa sijui walifichia wapi.
Si wanampa leo.
Wanampa leo?
Leo anampa leo.
Lakini jana wanampatia leo Chasambi keki yake.
Leo ndo anampa sasa.
Lakini pia jana walisema kwamba watamchangia hela Chasambi. Lakini
Na Bugatti ameandaa jezi ya kumpatia Chasambi.
Bugatti ana cha kuzungumza. Mimi Bugatti siwezi kumsikiliza kwa sababu Haji Manara katika kauli zake zote, maneno yake yote 10, sikiliza maneno yake mawili tu. Asalamu alaykum wa alaykum salam. Alisemaga yeye hawezi kuhama Simba hata akipewa bilioni ngapi, lakini akahama akaenda Yanga. Huko Yanga akataka kurudi Simba. Kwa Haji Manara mimi siwezi kumsikiliza. Yule kazeeka vibaya, anazeeka vibaya. Anazeeka vibaya, yes.
Mchezaji gani pale ambao unasema kwamba asipokuwepo huyu da Simba yetu leo lazima ife kwa mchezo wa leo sasa?
Mimi namzungumzia Kibu Denis.
Kwa mchezo wa leo Kibnenga haikosekana.
Kibu Denis leo akikosekana, Kibu Denis akikosekana pengo lake linajulikana kabisa, linaonekana. Yes, yani Kibu Denis pale ana pengo kubwa sana.
Kwa wachezaji wengine hamna kwa
Wapo kama kina Chasambi. Chasambi anacheza vizuri sana yani. Tukimzungumzia mchezaji anacheza vizuri Chasambi. Mchezaji anacheza vizuri. Hata mistake iliyotokea nyuma, si hatukumlaumu Chasambi kwa sababu hata assist ya Shinda Ateba alitoa yeye Chasambi. Yes, Kwa Chasambi sisi hatumlaumu.
Sasa kwa mchezo wa leo ndo unatamani mchezo uishe kwa design gani, kwa matokeo gani? Mtashinda au ndio ile ya kubeba beba?
Tumkande mapema sana. Tamshenyenta unasema yenyewe. Tamshenyenta. Tamshenyenta.
Walinzi wengine wa nchi hao.
Tashenyenta alinzi wa nchi.
Prison hao.
Prison.
Wamekuja kukamia na wao.
Magereza. Labda watumwe, si wanatumika. Na wanakwambia mchawi ni binadamu mpaka katumwa. Kwa kama akitumwa watakamia.
Wapeana kodi jana, wamepeana kodi na JKT. JKT kakaza, leo zamu yake.
JKT ni jeshi la kujenga taifa lililowatengeneza Yanga. Lakini Prison leo wanakufa mapema sana.
Wapekwa gerezani.
Hatuwezi kuingiza gerezani. Yaani leo wanasema ni vita kati ya wauni na magereza.
Magereza.
Sana ataonekana bora. Sasa sisi wauni tupo zetu katika mitaa yetu. Magereza wasingie kichwa kichwa.
Wakiingia kichwa kichwa.
Watakula nyingi, yani nyingi sana.
Shukrani.
Sawa, shukrani.